Bosi, hivi una uhakika Sheva atakamilisha kazi hii kweli?
Ali,
No.
jana kuna kitu niliona kilinishtua sana.
Haya, kitu gani? Vipi umetoka kwa Ande?
Ndiyo, lakini nilimuona akiwa na zawadi zenye bei ghali sana. Na hela ya vile vitu sikumpatia, maana aliniomba pesa juzi kati hapa.
Basi usishangae mwanangu. Wanawake ni kama chipsi, kila mmoja na ladha yake. Sikia, tafuta sana hela Tuma.
Sidhani kama ni hivyo. Wande sio wa hivyo. Sio kama wanawake wengine.
Ni kweli Shemu Wande yuko tofauti na wanawake wengine na anakupenda sana, ila tatizo lako mwanangu, haujatulia.
Hao wanawake wengine ni ukweli tu unaonisumbua. Lakini kiukweli nampenda sana Wande na ndio mwanamke wa maisha yangu.
Tafuta sana hela mwanangu, umpatie mahitaji ya muhimu shemu wangu. Ukizubaa shauri yako, usije kuomba tena ushauri hapo.
Bosi. Bosi. Bosi, hivi una uhakika Sheva atakamilisha kazi hii kweli?
Chawa, ni swali gani unaniuliza hilo? Inamaanisha umesahau uwezo wa Sheva, si ndio? Kwa sababu uwezo wa Sheva peke yake ni zaidi ya uwezo wa wanaume sita kama wewe. Sawa?
Bosi, nilikuwa nauliza tu maana naona muda unazidi kwenda bosi.
Sawa, lakini kwangu sijali. Haijalishi itachukua mwaka, miaka, miezi 6, miaka nenda rudi. Kitu kimoja tu cha msingi ninachokihitaji mimi ni dhahabu tu. Haijalishi ita take time kiasi gani. Alafu wakati huo kuna muda mwingine tunapokuwa tunakaa kama hivi, ulikuwa ni muda wako mzuri sana kwenda kufanya mambo yako mengine ya msingi. Sawa?
Sawa bosi, mimi niko pamoja na wewe.
Sawa.
Asmani, nini tena? Mbona umekuwa kimya hivi?
Wande mpenzi wangu, najua sina pesa na kuna vitu vingi ambavyo nashindwa kukutimizia, lakini tambua kwamba mimi nakupenda. Natumai tuipo siku na sisi tutapata pesa, na utambue uwepo wako wewe ndio maisha yangu. Siwezi ishi bila wewe mpenzi wangu. Naomba unielewe.
Nashukuru kwa kusema hayo Asmani. Hata mimi nakupenda sana wewe, na kamwe sifanye kitu cha kukuumiza mpenzi wangu. Na kuhusu pesa, usijali, naamini nitapata tu. Mungu amtupe mja wake.
Oh, Sheva.
Naam.
Bosi kaniulizia sana habari ya mzigo. Vipi? Mbona kimya?
Lakini nishaongea na bosi asubuhi hii.
Kaniagiza nikurudie maana ameona ukimya wako umezidi.
Okay. Hapa nipo kijijini namtafuta mtoto wa Regina. Kupitia huyo tunaweza kupata dhahabu.
Okay, usisahau basi kunijulisha chochote kinachoendelea huko, maana bosi yupo kwenye kikao na hahitaji usumbufu. Kwa chochote kitachoendelea jaribu kunipenyezea basi.
Hilo halina shida Chawa.
Tambua nakupenda sana na siwezi ishi bila uwepo wako maishani mwangu. Mpenzi wangu, nahitaji kukuoa. Nataka kuwa na wewe kwa sababu sina chaguo lingine. Wewe ndo mwanangu ya kuishi na siwezi kuvumilia kuona ukiwa na mwanaume mwingine. Nakupenda sana. Tafadhali naomba nikuoe.
Mwanangu yuko wapi?
Dhahabu kwanza.
Namtaka kwanza mwanangu. Dhahabu zenu zote ziko salama.
Frank, hujaumia mwanangu?
Hapana, Anko Tingi akwe mchezo wetu akuniumiza.
Ila tambuni kuna mtu hatari sana anawafuatilia. Anaweza akawaueni wote. Naweza nikawasaidia kutoka katika hili pori.
Zwangidaba, tusirudie tena makosa.
Tafadhali naomba msiniue, mwenzenu na familia.
Anko, kwani huu ni mchezo wa bunduki?